Uhali gani mwanamichezo, ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo Novemba 5, 2023, Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Wenyeji wa mchezo ni wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na Young Africa ni wageni katika mchezo huo. Itakuwa ni mchezo wa NBC Premier League ikiwa imesalia siku moja kabla ya dakika 90 kuamua ni Simba ama ni Young Africa watakaoondoka na alama zote tatu ama watagawana alama moja. Nani atakubali kuwa mnyonge mbele ya mwenzake? Kuelekea kwenye mchezo huo, basi wachambuzi wa soka la Tanzania wameamua kuchambua vikosi vya timu zote mbili, na hiki ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambacho wengi wanatamani kuona kikianza mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club chini ya kocha Robertinho Oliveira ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri tangu afike katika ardhi ya Tanzania na akiwa hajapoteza mchezo wote wa NBC, na kwa mara hii anakwenda kukutana na Young Africa ambao msimu uliopita walifungwa magoli 2-0 na Simba, lakini pia wakapoteza kwenye fainali ya Ngao ya Jamii kule Tanga. Kikosi cha Young Africa kutoka kwa George Job, yeye anasema kungekuwa kama angekuwa kocha, anatamani kuona Pacome Zouzoua anacheza kama mshambuliaji wa kati kwenye mechi dhidi ya Simba kutokana na Mzize na Msonda kuwa na fomu mbaya zaidi kama washambuliaji. Pia amesema Jezid Kapele Moloko atakuwa ni msaada mkubwa kwa Young Africa kama atapata nafasi ya kuanza katika mchezo dhidi ya Simba kama winga wa kulia. Goalkeeper akamweka Djigui Diarra, lakini furubeki wa pembeni yupo Jeshi Yao Kouassi Attohoula kwenye upande wa kulia, lakini upande wa kushoto yupo Mwamba Joyce Lomalisa Mtambala, na mabeki wa kati amewaweka mabeki wote warefu Ibrahim Abdullah Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwenye safu ya viungo wapo watatu, Mudathir Yahya Abbas ambaye ametoka kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kuchelewa kuingia uwanjani na kusalimiana na wachezaji wenzake, lakini kwenye mchezo atakuwepo. Na kwenye kiungo pia yupo Dr. Khalid Aucho. Namba 10 wake yupo Stephen Kiaziz mwamba wa Ouagadougou, top scorer wa NBC, lakini pia mwenye assist yake kwenye mchezo wa Azam FC ambapo walishinda kwa magoli 3-2. Huko kwenye Franks akimweka Jezidu Kapele Morocco upande wa kulia, na upande wa kushoto yupo Maxi Mpia Nzengeli. Mchezo wake wa mwisho alitupia magoli 2 dhidi ya Singida Fountain Gate wakiibuka Young Africa kwa ushindi wa magoli 2-0. Na nambari 9 George Job anataka akae mwamba Pacome Zouzoua kumuondoa Kennedy Msonda na Clement Mzize kutokana na fomu yao kutokuwa nzuri tangu kuanza kwa ligi ya NBC msimu 2023-2024. Je, wewe kama mwanasoka, wewe kama mwanachama, wewe kama shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africa, unatamani kumuona Pacome Zouzoua akisimama kama nambari 9 siku ya mechi ya Simba dhidi ya Young Africa kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye michezo ya hivi punde, michezo ambayo imepita? Weka maoni yako chini ya comment section.